Dakika 90 zimetamatika katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika maarufu kama CAF Confederation Cup, Young Africans dhidi ya USM Alger. Mchezo umetamatika kwa Yanga kupoteza kwa kufungwa mabao 2-1. Twende tukamsikilize Osman Kazi, pengine analipi labda ambalo ameliona katika jicho la uchambuzi baada ya dakika 90 kutamatika katika mchezo huu wa leo. Osman, kwema kabisa?
Nitakuwa mwongo nikisema kwema kabisa.
Asalamu alaykum, tuanzia.
Wa alaikum salam.
Heri kabisa.
Hakuna heri yote kaka. Ukifungwa heri yote inapotea, si unajua? Yaani ni siku moja yenye majonzi makubwa. Majonzi ambayo lakini bado tunaweza kusema majonzi yenye sijui hata niweke vipi, yenye matumaini makubwa katika dakika 90 zijazo. Yeah.
Naam, unadhani dakika 90 Young Africans wameweza kupoteza kwa mabao 2-1. Mapungufu uliona wapi? Jicho lako la ufundi kichambuzi, ni namna gani ambavyo umeona pengine Young Africans waliweza kukosea hatimaye wakaweza kuadhibiwa?
Moja kati ya makosa ambayo Yanga wamekuwa wakiyarudia mara kwa mara ni kuconcede goals kupitia free kick. Goli la kwanza la USM Alger ilikuwa ni free kick na sio mara ya kwanza Yanga kuruhusu magoli ya design hiyo. Kuna tatizo katika defensive mechanism nzima ya nani hii wakati wa pigo la free kick kwa Yanga. Lakini nikija kuangalia kwa upande wa goli la pili, nilitoka kuongea na media moja hapa, kaambia unajua goli la Mayele liliamsha shamra shamra kubwa sana kuanzia kwa watazamaji mpaka kwa wachezaji, technical bench, na hiyo ndio iliyopeleka sisi kuweza kuconcede goli la pili, kwa sababu tulipoteza concentration mara baada ya kusawazisha goli, tukaona sasa it's time for us to go and secure victory. Sasa unapokuwa na mentality ya namna hiyo kwamba nataka niende nikatafute goli, kumbuka hao unaocheza nao ni wazoefu wa mashindano haya, wanayajua haya mashindano, sio wageni kihivyo. Okay, finali ni mara ya kwanza wamefika kama ilivyo kwa Yanga, lakini wana experience, wana exposure kubwa katika mashindano ya barani Afrika. So all in all wakatumia uzoefu wao kwamba hawa wana furaha, ngoja tu pige counter attack hapa hapa ndani ya dakika moja wakaweza kusekua goli la ushindi.
Pengine mabadiliko ambayo amefanya Profesa Nabi kumtoa Dickson Job pamoja na Kibwana Shomari na kumuingiza Juma Shaban Sodea Bemba pamoja naye Joyce Lomalisa mzee wa maji huyo. Pengine labda mwalimu aliona kitu gani haswa kwa upande mpaka akafanya substitution na kubadilisha center hizi?
Unajua mimi sinaga mbambamba, nitakwambia ukweli kabisa. Mimi sina jicho la Nabi. Na mimi kumwongelea Nabi nitakuwa mwongo kwa sababu yule ni mtu aliyebobea katika ile fani, ni kocha ambaye thinking capacity yake ameprove worthful hapa kwetu. Naomba ukumbuke kwamba baada ya kufanya ile substitution ya wachezaji watatu na hapo hapo ndio goli lilipatikana. Kwa hiyo aliona kitu kwa jicho la tatu, lakini kuja concede goli la pili ni kwa sababu wachezaji wali relax, waliona sasa. Kwa hiyo nikisema mimi nimsemee coach Nabi kwamba aliona nini, kaka, mimi sio mshabiki. Mimi I'm a professional football analyst. Kwa hiyo siwezi kuongea kishabiki. Mimi nitaongea in facts kwamba substitution aliyofanya yalilipa, lakini bahati mbaya pale pale ikatokea ukifunga goli la kusawazisha baada ya muda mrefu, alafu pale pale unafunga goli la pili, unajua determination nayo inashuka kwamba aish, yani tumesawazisha alafu hapa hapa hawana nini, determination ya wachezaji inashuka, na hiyo ndio naweza nikasema kwamba ilipeleka mpaka kupoteza mchezo huu. Lakini to me all in all naweza nikasema we still have, kuna dakika 90 nzuri sana zinatusubiri kule Algiers, na naamini kabisa kwamba anything can happen in football. Mi napendaga sana kusema na slogan yangu moja, nothing is impossible under the sun. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua.
Naam, tukiangalia Young Africans wamezoeleka kushinda wakiwa ugenini.
Kuliko nyumbani, japo nyumbani pia huwa wanapata matokeo, lakini ugenini tunaona wanakuwa na ile consistency nzuri ya mchezo. Pengine labda tutarajie kuyaona yale mabadiliko ambayo tuliokwisha kuyaona katika mechi tofauti tofauti zikipigwa katika ardhi za majirani wetu, lakini pia kwa upande wa Young Africans tutarajie jambo gani hasa?
Obviously Yanga have performed very well away. Wamekuwa na discipline kubwa, huwa wanacheza kwa discipline kubwa kabisa, na ndio maana mimi nimesema we have a beautiful 90 minutes in Algeria. Yeah, tunaweza kwenda kupindua meza huko huko and anything is possible in football, kaka. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba uwezo wa kuweza kupata ushindi upo, though tutakuwa tunacheza against a good side. Ni watu ambao wako vizuri, nimeona hata position yao, halafu ni wepesi sana, wana footwork nyepesi, mtu anaweza akapita hapa katikati yetu sisi watatu bila sisi, yeah, yani lakini all in all tuseme inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia.
Pengine labda kwa jicho lako la kiufundi tumtazame Mudathir Yahya pamoja na Salum Abubakar Sure Boy wakati walipokuwa kidominate katika eneo la katikati, eneo la kiungo, unaotazama kwa namna gani katika performance ya hii leo?
Mudathir sio leo, amesha perform very well kwenye haya mashindano. Tukimzungumzia unasema Mudathir na Sure Boy, yeah. Na Sure Boy obviously ni permanent player, ni mchezaji ambaye anajitambua. Wali mudu vizuri midfield, waliweza kupoteza hata ile nani ya kusema kwamba Aucho wamekosekana basi kulikuwa na pengo. No, they performed very well. Lakini labda niseme kitu moja, hali ya hewa pia leo inaweza ikawa imechangia matokeo haya, yeah.
Okay, nini kifanyike sasa ili Young Africans waweze kumletea pengine mama yetu zawadi?
Unataka mimi niseme nimsemee Coach Nabi?
Kwa upande wako?
Unajua, nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, namheshimu sana mimi Nabi sana. To me Nabi ni zaidi ya profesa. Sisi tunamwita Profesa Nabi. No, he's more than a professor. Ana uwezo mkubwa. Si tumefungwa? Eh? Yani hapa ilipo tayari anajua game plan kule. Yani mi yule mtu namheshimu sana na naweza nikasema kitu kimoja tu. Tunyanyue mikono tuseme, Mwenyezi Mungu, why not us?
Inshallah. Asante.
Inshallah. Asante kaka.
Shukrani sana.
Karibu.
Naam, huyo alikuwa ni Osman Kazi akielezea jinsi dakika 90 alivyozishuhudia katika mchezo wa hii leo katika dimba la Benjamin William Mkapa. Hii ni Super TV, the only one kwa mashabiki wa Young Africans na mashabiki na wanachama pendwa kweli kweli ambao wanapenda kuisapoti timu yao. Tunazungumzia michezo, tunaizungumzia klabu ya soka ya Young Africans. Kwa taarifa zote tutazipata kupitia hapa Super TV. Super TV we nisogezee Yanga yangu.